Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Watu ya Garissa hamjambo? Hamjambo tena? Asante sana. Mimi pia nashukuru kufika hapa kwa mwaliko wa ndugu yangu Meja Dekow na waziri wetu Aden Duale. Na sisi tumekuja hapa kwa sababu tulisikia mlipata janga ambaye ilipoteza mali yenu nyingi ya pesa nyingi, na ndio kwa maana tumesema lazima tukuje hapa tushirikiane na wanabiashara wa hapa Garissa ili tuwasaidie waweze kupata mali yao. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa si sawa? Na mimi nimefurahia sana kwa sababu nyinyi watu ya Garissa naona mmepata mpango na mmejua mahali tunaenda na muko katika chama cha UDA. Naona kila mtu hapa amevaa yellow. Naona Duale na Meja Dekow waliwapanga mapema. Na mimi nitarudi hapa kama treasurer wa chama cha UDA, tuendelee kupangana hapa katikati. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa si sawa? Mimi nimesikia naibu wa rais, nimesikia Meja Dekow, nimesikia viongozi wakiongea kuhusu masuala mengi, kuhusu maneno ya barabara, kuhusu maneno ya masoko, kuhusu maneno ya affordable housing, kuhusu maneno ya airport yetu ambayo tunaona inatengenezwa. Na sisi tukiongozwa na Mheshimiwa William Ruto na Profesa Kithure Kindiki na Duale hapa, sisi kazi yetu tumesema ni kazi kwanza. Na hii kazi ambayo mnaona inaendelea sio hapa peke yake, Kenya mzima maneno ya barabara inaendelea. Na nyinyi kama watu ya Garissa, tunataka tuwaambie ya kwamba hii Garissa haitaachwa nyuma. Kuna yule mtu mwingine ambaye ni mkabila, ambaye alipokuwa naibu wa rais, yeye aliambia watu wa Garissa, nyinyi hamtoshi, nyinyi hamna shares, nyinyi hamfai barabara, nyinyi hamfai soko. Sisi tunataka tumwambie, jana nilisikia tena akisema ya kwamba nyinyi watu ya Garissa ati hamfai kupewa vitambulisho, nyinyi ati ni Al-Shabaab, nyinyi ni terrorist. Sisi tunataka kumwambia hii Garissa Waislamu wako hapa ni Wakenya kama Wakenya wengine, wanapaswa kupata vitambulisho, wanapaswa kupata barabara, wanapaswa kupata maendeleo kama Wakenya wale wengine. Yeye mimi nataka kumuuliza, Waislamu wa Kenya walimfanyia nini? Mbona anawadharau? Mbona anawachukia? Mbona anawadhalilisha? Tunataka tumwambie ajue mapema ya kwamba nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine, na mnapaswa mpate maendeleo, mnapaswa mpate ID, mnapaswa mpate masomo kama wale Wakenya wengine. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa si sawa? Akae akijua ya kwamba akikanyaga hapa nyinyi msimruhusu, kwa sababu yeye hawapendi, yeye hataki muendelee, hataki mfanye chochote. Sisi tunamwambia hii Kenya lazima kuwe na usawa. Vile barabara inaundwa Nairobi, ndivyo barabara itaundwa Garissa. Vile mashule zinajengwa Nairobi, ndivyo mashule zitajengwa Garissa. Vile soko zinajengwa Nairobi, ndivyo soko itajengwa Garissa. Hakuna vile mtoto asome Garissa Primary, aende Garissa High School, aende Garissa University, alafu aambiwa ya kwamba yeye hapaswi kupata ID. Awachane na sisi. Sisi tuko na mpango kabambe ya kusaidia Wakenya, na awachane na Aden Duale. Duale amepanga kazi sawa sawa, maneno ya afya inaenda sawa sawa, aachane na sisi. Hiyo ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Duale aendelee, Profesa Kithure Kindiki aendelee, William Ruto aendelee. Nionyeshe tutamiao, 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 tutamiao.
Thank you.
Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Hey.
Na mimi nitarudi hapa.
Yes.
Na mimi kwa sababu maneno ni two term, mimi natoa shilingi 200,000 kama two term yangu.
Fire si fire. Huyu mheshimiwa ni fire si fire. Si ni noma sana? Ni noma. Wacha nione salamu ya Japhet Nyakundi jameni. Well done. Thank you mheshimiwa. Mtindo ndio huo huo.